Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Pendo Shechambo.
Okay.
Furahia kusherehekea siku yangu ya kumbukizi ya kuzaliwa ambayo imefanyika leo.
Mhm.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza, nimeweza kuifikia siku hii nikiwa na afya njema. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay, asante. Tumeona leo uko na rafiki zako na ndugu zako, una neno gani la kuambia?
Ninachoweza kuambia ninawapenda sana na waheshimu sana, na Mungu azidi kuwabariki kwa sababu wamejua leo kuniheshimisha, wamenifanya niwe na furaha katika siku yangu ya leo.
Mhm. Mhm.
Napenda kuwashukuru sana.
Okay, asante. Tunakufahamu wewe ni mtu fulani bwana. Da, leo hilo gauni besti, mbona refu jamani, pana. Ehe, imekuwaje?
Gauni hili leo nimelivaa maalum kwa ajili ya siku ya leo na limenifanya nimeweza kung'aa sana.
Kweli.
Hata mimi najiona nimependeza.
Mhm.
Namshukuru pia fundi wangu ameweza kunifanya niwe damsh sana kuliko zile nguo nyingine unazozionaga wewe.
Mhm. Lakini kwa dada kwa sasa mkisha kuaga na zawadi za kudumu bwana, huwa mna kweli huwa mnaonyesha kweli kweli. Leo kwenye sherehe yako best hatujaona.
Wewe amini tu mimi nimefurahi.
Safi.
Kwa siku hii ya leo nimefurahi, nimependeza.
Mhm.
Jinsi nilivyo mimi nimefurahi sana.
Umependeza mama.
Nashukuru sana.
Asante sana, hongera kwa sherehe.
Nashukuru pia, nashukuru na wewe kwa kuja.
Asante sana. Ila mimi nimefurahi, nimekula kuku bwana. Bonge la paja, si paja lile papatio. Hivi itakuwa imegharimu shilingi ngapi jamani hii issue?
Lile paja letu la leo linagharimu kama shilingi 15,000.
Bwana we.
Paja moja tu ni shilingi 15,000.
Kwa hapa mimi nishakula 15,000 hapa.
Wewe hapo ulipo tayari umeshakula 15,000.
Na lile lisoda mama we.
Na lile lisoda ni shilingi kama 20,000 hivi.
Ah ya, jamani nyinyi watu mnatisha. Dada mambo. Kwa majina.
Naitwa Amina Mazige.
Hongera best, umependeza.
Asante.
Umependeza wapi leo mama jamani wewe?
Nimependeza saluni inaitwa kwa Mama Omari.
Sana. Mama Omari. Hii Mama Omari ndo kafanya haya mambo.
Ndo kafanya haya mambo.
Hongera. Ila umependeza. Mbona uko tofauti na wenzio? Tupe siri ya mafanikio.
Ni yani najitunza.
Unajitunza?
Yeah.
Bwana we.
Ndio maana niko hivi.
Leo uko kwenye sherehe ya rafiki yako, tuambie ni nani yako, mnafanya kazi pamoja, ni rafiki tu au?
Ni tunafanya kazi pamoja na ni rafiki yangu.
Bwana we. Hongereni. Alafu inawezekanaje mnafanya kazi wote pamoja, wote mnakuwa wazuri, kwa nini?
Asante. Ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Yeah.
Kweli? Mungu anawakutanisha wazuri watupu.
Ametupendelea.
Asante. Shangazi, shikamoo. Tunaamini wewe ndo dada mkubwa kama si mama. Na leo uko kwenye sherehe ya ndugu yetu, una neno gani la kumwambia kwa siku yake leo ya kuzaliwa?
Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai mpaka siku ya leo kuiona siku ambayo mwenzetu amezaliwa. Nina neno moja tu la kumwambia kwamba tunampenda sana na anatakiwa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpigania, kumtetea kwanza katika kazi yake na maisha yake kwa ujumla.
Asante sana. Nashukuru. Kwa majina?
Zelamele Steven Nyumba.
Eh?
Nzelamele Steven Mjumba.
Mama, hilo jina la kizungu la
Kibantu kabisa.
Kibantu? Jamani. Hongera, umependeza mama.
Asante.
Tuambie huyu ambaye alikuwa anasherehekea leo siku yake ya kuzaliwa ni nani?
Huyu ni dadangu.
Dada yako? Yaani yule pale pale ni mkubwa mpaka unamuita dada?
Dadangu kikazi, kila kitu.
Oh. Alafu mimi nakaonaga katoto hivi hivi ameolewa.
Yule hajaolewa, sio umeona?
Hajaolewa.
Bado bichi bichi.
Mwambie nampenda.
Zimefika.
Asante, niambie una neno gani la kumwambia leo ndugu yetu kwenye sherehe yake hii ya kuzaliwa?
Mimi namtakia maisha marefu. Mungu aendelee kumsimamia katika kazi zake.
Okay.
Na aendelee kuwa mfano bora katika idara yake.
Okay, asante sana.
Yule ni bibi mazingira.
Ni?
Ukiona mazingira masafi Tunduma ujue ni yeye.
Bwana we.
Kwa mimi namtakia kila la heri na achape kazi.
Ndio maana hata leo amedamshi sana.
Vibaya mno.
Ih, mazingira hadi kwenye mwili wake bwana we.
Kabisa kabisa. Sio wote tuko vizuri.
Okay, asante, nashukuru sana.
Haya, asante, kazi njema.
Mambo.
Hey, naune.
Utosaraizi. Ulipo mama wangu. Umependeza.
Asante.
Asante sana. Na jitambulishe kwa majina, unaitwa nani alafu tuanze.
Naitwa Marieta Masele Rajabu.
Rajabu. We ni mtu wa Tukuyu.
Hapana, mimi ni mtu wa Tabora.
Tabora, kwa nini umeongea Kinyakyusa?
Nimeolewa Tukuyu.
Acha bwana we, wewe huyo.
Ndio.
Hongera, yani nikahisi kama mwenzetu mwenzetu hivi.
Nimezoea zoea.
Umezoea. Hongera, leo ni siku ya kuzaliwa kwa rafiki yako. Niambie una neno gani la kumwambia ambalo ungetamani atembee nalo katika nafasi hii iliyobakia huko, na hivi ndio tuko mwishoni mwishoni mwa mwaka.
Kuona mwaka mwingine ni neema. Kikubwa amtegemee Mungu, kila hatua anayopiga amtangulize Mungu mbele na mambo mengine yafuate.
Okay.
Ni hilo.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Naitwa Dola Mbembela.
Ai bwana, we Mwakata.
Mwakata.
Mpozile?
Hansi.
Ulipo?
Ena.
Uondeye.
Asante.
Oh, akijui mwe. Dada mambo.
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hongera kwa sherehe.
Asante.
Leo wewe ulikuwa MC, eh?
MC namba 2.
Namba 2. Namba 1 ndo yule amepita.
Yule mwanafunzi wangu.
Niambie Oh, acha bana wewe.
Nilifundisha MC.
Hongera kwa sherehe, lakini kuna kitu ambacho nadhani utakuwa umekiona kitu cha pekee kwenye sherehe hii.
Ni kweli kabisa, sherehe imependeza, imefana, yani tumejisikia vizuri.
Na kwa nini mko wadada tu?
Tuliamua tufanye wenyewe, hatukutaka kualika jinsia nyingine, tuwe huru zaidi. Si unajua tena mkiwa peke yenu mnakuwa huru zaidi.
Oh. Bwana we. Hongereni.
Ndio maana tumeona tumefurahi, yani tulikuwa tunajiachia, hamna kusema kuna mkaka hapa unajibana bana nini, tuko huru.
Ni nani yako ambaye alikuwa anamfanyia sherehe leo?
Ni rafiki yangu, ni staff mwenzangu.
Okay. Neno moja ambalo ungependa leo umwambie kwenye sherehe yake hii na kwa ajili ya maisha pia yanayoendelea.
Kwa kweli ninamwombea kwa Mungu ampe maisha marefu zaidi, lakini ninamuasa kwa sababu bado ni mtoto, na kwanza amezaliwa, aishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Okay.
Kadiri Mungu anavyompendeza na Mungu anazidi kumbariki katika maisha yake.
Mzima. Hongera kwa sherehe. Jitambulishe kwa majina alafu tuambie ulikuwa nani kwenye kamati hii.
Kwa majina mimi naitwa Penina Elias Chizingwa, ni mwenyekiti sio tu wa sherehe, mwenyekiti wa kila kitu.
Bwana we. Hongera besti, naona umependeza bwana we.
Asante, asante.
Ni kwa sababu ya sherehe hii tu?
Hapana, mimi ni mzuri always.
Nakuona. Kamwanya besti.
Na tumacho.
Jamani pambe pambe.
Penina, Pamela yuko kule.
Okay. Naam, niambie siku hii ya kusherehekea ya rafiki yako unaionaje, lakini kitu gani kimekuvutia sana?
Siku hii ya leo ni nzuri kwetu sote, lakini kitu kilichonivutia ni jinsi tunavyopendana, kwa sababu hata maandiko yanaagiza upendo. Kwa hiyo ni furaha sana, hata Mwenyezi Mungu anafurahi kuona watu wanakaa kwa pamoja, kwa umoja, wakishirikiana katika yale yaliyo mema. Kama unavyoona sisi wote ni wanawake, na kuna dhana wanawake huwa wapendani, lakini sisi wanawake wa halmashauri ya mji Tunduma tunapendana sana sana kama unavyoona. Leo ni sherehe yetu ya pili na nyingine zitakuja. Kwa hiyo upendo ndio kitu ambacho kinanifurahisha.
Kwa nini upendo unakuwa tu ni kwa wanawake na wakati tunaamini neno upendo tu ni watu lazima jinsia ziwe tofauti? Ikoje hii?
Hii tunataka tuondoe ile dhana kwa wanaume kwamba wanawake hawapendani, na ndio maana sisi kwa sisi wanakikundi, mtu yoyote akiwa na ishu yake tunaenda pamoja kuonyesha huo upendo ambao wengine hawauoni na hawautambui. Lakini wanaume wapo, ila kwa hapa hatujaona umuhimu sana wa kuwashirikisha.
Okay. Sawa. Jumatatu itakuwa ni sherehe fulani nzuri sana ambayo itafanyika pale DSS na lakini tutakuwa Olympia pale. Utakuwepo pia?
Nitajitahidi kuwepo.
Karibu sana.
Mungu na kuwashukuru ninyi nyote mlioshiriki sherehe yetu ya leo, lakini pia nipende kumshukuru Honeymoon Manager kwa kuweza kutuwezesha kilaji, lakini pia nimshukuru DSS pamoja na JTV kwa kuweza kutufanyia video nzuri. Tuna imani itakuwa iko super, na pamoja na kuwa tumepaka makeup tumependeza, ila nadhani utaiongezea iwe nzuri zaidi, tuwazidi wale akina dash dash, ili tukionekana huko tuonekane Tunduma tuko juu.